Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye time nyingine ya kila chocho ya Jicho la Uswazi. Ile time poa kabisa ambayo tumekuwa tukipenya chocho nyingi sana kwa ajili ya kukuletea exclusive interview ambazo zimekuwa zikihusu masuala ya entertainment. Pande fulani poa sana. Pande fulani poa sana leo tunapenya mpaka pande za kuitwa TMK, pande za Temeke ambapo muda mrefu mnajua hamkuweza kusikia vipaji vichanga ambavyo pia vimekuwa vikiwakilisha Temeke kwenye game ya Bongo Flava. So leo tukapenya huku kwa ajili ya kukuletea moja kati ya msanii ambaye anawakilisha Temeke na ni mchanga lakini anakuja poa kinoma noma kwenye game ya Bongo Flava. Mshikaji anafahamika kama Asala. Tunaenda kupiga naye story nyingi sana ikiwepo kujiongelea kwamba yeye hana jina ndio maana airtime imekuwa sio ya kutosha na nini, lakini tutaweza kufahamu pia hivyo. Lakini pia cha msingi ni kuhakikisha kwamba una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Chini hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, bonyeza hapo, nenda pembeni kwenye alama ya kengele ili uwe unapata notification, uwe wa kwanza kufahamu kile ambacho kina happen ndani ya Jicho la Uswazi. Mimi naitwa Isco Mswazi, tuanze tukapige story na Asala tuweze kufahamu kile ambacho kinatokea pande za TMK. Oi Asala, mambo vipi bro?
Shwari, niambie kaka.
Uko fresh?
Kama kawa.
We ni moja kati ya msanii ambaye unawakilisha Temeke, lakini bado ni msanii ambaye kidogo ni mchanga, au sio bwana? Sasa hivi tunazungumzia ngoma ya Sina Jina. Kwa nini huna jina?
Ya Sina Jina na idea ambayo tuseme kwamba ni wasanii wengi wanapitia, kwa sababu nimezungumzia maisha ya mziki toka mtu unapoanza mpaka unakuja kupata jina, yani kwamba kuna vitu ambavyo yani tuseme kama manyanyaso fulani, lakini ndo maisha yalivyo, yani kwa sababu mtu asioiti ndo watu wanapitia maisha yale. Yeah.
Okay. Wakati nimeona video ya ngoma yako kwenye intro ya video, nimeona kwamba umezungumzia producer lakini pia umezungumzia manager. Kwa maana kwamba ukiwa huna jina unapata shida kupata nafasi kwa maproducer, lakini pia mameneja inakuwa vigumu kuweka mzigo kwako. Hicho kitu Asala anakutana nacho.
Ya hicho kiukweli wanakutana nacho watu wengi, na mimi pia mmojawapo nikiwemo, kwamba usipokuwa na jina hata kumpata mtu ambaye wa kuweza kukupushi pia inakuwa ngumu, lakini mtu akishakuona tayari ushafikia kwenye hatua fulani, yani kwamba anajitokeza kutokana na kile alichokiona kwako. Lakini kusema labda mtu aanze naye moja inakuwa ni vigumu sana, yani ni watu wachache wana uwezo wa kufanya kitu hicho.
Okay. Ni watu wachache wanaoanza kukuchukua mtu ukiwa hufahamiki, lakini wengi wanajitokeza ukiwa ushafahamika, wanajitokeza kuwa na nia kama wanataka kukusupport. Unachokiongea ni kitu ambacho kinaendana na story ya Harmonize sasa hivi kuondoka WCB. Harmonize kuna watu ambao wamemchomoa WCB, wamekaa naye pembeni, lakini time ambao Harmonize tayari ana level fulani kubwa ambayo ameifikia. Ni kitu ambacho hicho hicho kinaendana na Harmonize. Hii story pia imekaaje kwako?
Ya naweza nikasema kwamba Harmonize anachokifanya sio poa, kwa sababu ni mtu ambaye ameanza chini sana, yani ni mtu ambaye yule jamaa Mondi yani kamtoa mbali sana. Unaona kwa kitu anachokifanya, unajua mtu, ndio maana nikasema kwamba mtu anakuhitaji mtu au anakushawishi mtu kutokana na kile kitu ambacho ulichonacho. Unaona, kwa sababu tukisema jembe ni jembe, ni mtu ambaye ashaifanya kazi labda na Diamond. Unaona? Kwa hiyo kama ashai kufanya kazi na Diamond hajaweza kumfikisha pale alipomfikisha. Leo hii anamuona Harmonize tayari, yani kwamba kashakuwa ni mtu wa tayari wa kibiashara zaidi. Na maana Harmonize sasa hivi ninapozungumzia Harmonize nazungumzia ni pesa tayari yako timamu, huwezi ukafanya vile anavyofanya yeye. Huwezi ukatoka kiwandani afu ukaenda dukani au ukaenda kufungua duka. Hivyo duka na kiwanda ni kikubwa nini? Kwa sababu dukani bidhaa unafuata kiwandani. Sasa yule Harmonize alishakuwa tayari yupo kiwandani, kiwanda cha music. Sasa leo anatoka eti anaenda kujaribu kupambana yeye, pengine naye anahisi anaweza akapata kiwanda chake, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa mfano angeangalia kwamba Mavoko aliondoka au Kiuboi Msafi mpaka leo analia kila siku analia, analilia WCB, na yeye pia angeangalia wale waliojaribu kutoka wana nini au wamefika wapi. Unaona? Kwa hiyo kitendo cha kuangalia pale, na maana angejua kwamba mimi nikitoka itakuwaje. Ina maana yule kutoka WCB sawa sana kujichimbia kaburi. Harmonize kashajichimbia kaburi mwenyewe. Kashajipimia saizi yake, kaburi langu mimi saizi hii. Aliyoandikiwa kuwa mtu mkubwa atakuwa mtu mkubwa, au ukiandikiwa kwamba wewe utakuwa mfanyakazi wa kampuni fulani au wa sehemu fulani, basi wewe utafanya kazi pale. Unaona? Wote tuna ndoto za utajiri, lakini kwamba kila kitu kinaenda na riziki. Kwa hiyo Harmonize alishapata sehemu ya kupata riziki, maisha yake yawe mazuri. Unaona? Nadhani vitu vyote anavyovifanya, sijui kamnunulia gari mama yake, sijui kafanya hivi, ina maana kafanya kupitia wapi? WCB. Sasa leo anaenda kutoka WCB. Hivi unafikiri anaweza kusurvive kweli? Kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo jembe ni jembe, pengine ana hela ambayo ameiweka kwa Harmonize, lakini ile mipango ya kufikia level za WCB hawezi. Ndo maana yako.
Ya naweza nikasema mziki ni mipango au connection. Harmonize Au jembe ni jembe ana connection za kumfanya afike pale ambapo anafika yeye. Alafu pesa haiwezi kawa kila kitu katika connection. Unajua connection ni napozungumzia connection ni kujuana na watu, kujuana na media, kujuana na vitu, yani wale ambao wanafuatilia mziki kwamba nikifanya hivi sasa hivi naweza ukasema WCB nyimbo zao hazipigwi kwenye media zote, labda pengine ni media yao, lakini katika Tanzania hii ngoma ambazo zinaenda ikitoka leo kesho ipo mtaani ni ngoma ya WCB. Unaona? Kwa hiyo tayari washajitengenezea kitu fulani ambacho kinawafikisha mbali, ile connection ishakuwa tayari. Kwa hiyo Harmonize anafikiri hela au pesa ya jembe ni jembe inaweza ikamfikisha mbali. Hapana. Unaweza ukawa na pesa na bado usisurvive, kwa sababu nadhani hata hapa kuna wengine walifungua mpaka TV, walifungua maredio, lakini yanaenda mwisho wa siku yanafanyaje? Yanafeli. Unaona? Kwa hiyo hela haiwezi kufanya wewe ufike sehemu fulani, ila connection ya watu na misaada ya watu ndio inakufikisha wewe pale ambapo wewe unatakiwa kufika. Unaona? Kwa hiyo mtu angekuwa anawaza Harmonize kabla ya kutenda, nadhani asingeamua maamuzi aliyoamua, kwa sababu kaamua Rich Mavoko, leo Rich Mavoko yuko wapi? Unaona? Kashapotea. Rich Mavoko wa WCB sio Rich Mavoko wa sasa hivi. Rich Mavoko kashapotea tayari. Leo akiachia ngoma na mimi nikiachia ngoma yangu mimi wanaweza wakaiangalia watu wengi kuliko ya kwake yeye. Unaona? Yaani ni mtu tayari ushaona kabisa kwamba huyu kashapoteza dira. Kwa hiyo WCB wana kitu cha kumfanya mtu abaki kwenye game. Unaona? Wanamwanzishia hili, wanamwanzishia hili, wanamwanzishia hili, imradi tu uweze kubaki kwenye game. Kwa hiyo sehemu zingine zozote zitatumika pesa. Unaona? Lakini pesa haina nguvu kuliko connection. Kubali hilo tu. Ndio kitu ambacho Harmonize naweza nikasema kapotea.
Tunaizungumzia Sina Jina. Baada ya Sina Jina tutegemee kitu gani kutoka kwa Asara?
Ya, mimi na vitu vingi sana na ngoma nyingi ambazo nimefanya na nimefanya na mastaa zingine. Siwezi kusema kwamba nimefanya na mtu fulani na mtu fulani kwa sababu ngoma hazijatoka, yani mpaka zikitoka ndo watajua kwamba mimi nimefanya na nani. Kwa hiyo mimi nimefanya ngoma nyingi sana na ngoma nyingi na tayari ambazo ziko tayari video. Kwa hiyo ikitoka Sina Jina, Sina Jina nimeipa mwezi mmoja mpaka sasa hivi na wiki 3. Kwa hiyo bado wiki moja naachia ngoma nyingine. Siku zinavyozidi mimi nafanya vitu vikubwa zaidi ya vile nilivyofanya.
YouTube Asara Sina Jina, pale Instagram ambaye hajapata nafasi ya kuifahamu Instagram account yako.
Ya Instagram official Asara. Ya Instagram natumia official Asara, YouTube ukiandika Asara Sina Jina unaingia kabisa kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo unaweza ukaingia subscribe pale alafu ukaingia kwenye akaunti yangu ukaona kile ambacho nachokifanya, kwa sababu nimetupia mule show ambazo ninavyofanya. Yaani ni vitu vingi tu ambavyo vipo. Ya.
Bwana Asara anakuambia cha msingi sana ni kusogea kwenye Instagram yake ambayo anatumia kama official Asara. Pale utakutana na link ya video ya Sina Jina kwenye bio, utaifungua pale itakupeleka YouTube. Lakini pia cha msingi sana ni kusubscribe ili uweze kuwa unapata ile update mpya ambayo atakudondoshea Asara. Amekwambia project nyingi sana zinakuja. Tumeweza kupiga story na kufahamu mengi sana kutoka kwa Asara. Time nyingine tena ya Jicho la Uswazi tutakuja tena pande za Temeke. Huyu ni msanii ambaye pia anaipresent Temeke kwenye game ya Bongo Flava. Kwa hiyo pia nakupa ikae kichwani mwako.
Mi sina jina bado, wananinyanyasa bado, japo roho inaniuma bado, sijakata tamaa bado. Yo Asara hapa unatazama Jicho la Uswazi, usisahau kusubscribe Jicho la Uswazi, au sio?
Kidogo tungekufa.
Kuna watu wanalogeka. Diamond ndo mlogaji sasa.
Ila kazi sitaki na hapo nampa.
Ila naiba simu za watu. Hasa lakini
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante. Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Kidogo tungekufa.
Kuna watu wanalogeka. Diamond ndo mlogaji sasa.
Ila kazi sitaki na hapo nampa.
Ila naiba simu za watu. Hasa lakini.
La Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.